Yanatokea yote ni maisha ya football.
Dakika 90 mara sita mfululizo mnafungwa na Young Africans.
Football ukipotea hata mara 50 mara 100. Kama hujaja vizuri, mpinzani wako kaja vizuri, haina budi unafungwa tu.
Wanasema wamepiga kichwani.
Wamepatia usemi wao. Wamepiga kichwani, wamepiga wanapopigaga. Hata wakatai, ni kweli wako sahihi. Wamesema wanakuja kupiga kichwani, wamekuja kupiga sehemu kweli wanapopigaga kila siku, tunapoongelea yao.
Mnafeli wapi mbele ya Young Africans? Wanaonekana wananyanyasa katika miaka hivi karibuni.
Mechi mbili Simba tumepoteza iliyopita na hii hapa hii. First half mechi zote mchezo na kwa kwetu. Kama leo mechi ukiangalia first half Simba ilikuwa ina budi ya kutoka hata goli mbili. Mafuadi wetu au washambuliaji wetu wote kila muda wanaenda kukutana na Diarra, wanampa mikononi, wanagonga. First half Simba ilikuwa tunaenda mapumziko sio chini ya goli mbili zetu. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kiongozi, huwezi kumlaumu refa. Wachezaji wameshindwa kumaliza mechi yetu first half.
Yanga walikuwa ni bora kuliko ni nyinyi.
Simba leo tulikuwa bora zaidi ya Simba, lakini kwenye ubora wa nafasi Simba ndipo tuliofeli. Yaani huwezi kumlaumu mtu yoyote. Wachezaji ndio wenye budi ya kulaumiwa mechi ya leo. Mechi yetu kabisa. Sio kipindi cha kwanza, sio kipindi cha pili. Hakuna mtu kulaumiwa wachezaji. Wachezaji wa Simba haswa safu ya ushambuliaji wameshindwa kututendea haki mashabiki wa Simba Sports. Mechi nyepesi kwetu, lakini wachezaji wenyewe safu ya ushambuliaji ndio wamesababisha mechi iwe ngumu kwetu. First half goalkeeper Diarra na washambuliaji wa Simba sio chini ya nafasi tatu nne, wanampa mikononi mguuni, nne miguuni. Mechi yetu kabisa. Ukitukana mwamuzi utakuwa wewe mpumbavu, ukitukana kiongozi utakuwa wewe mpumbavu. Wachezaji wa Simba wenyewe wameshindwa kumaliza mechi.
Mkitoka hapo mnaelekea sasa kule kimataifa, namna ambavyo mnavyocheza kama hivi, unaiona Simba ikifika mbali?
Simba Sports kimataifa kuna vitu vingine tunakuwepo na ndani kuna vitu tunakuwepo. Ndani uandaji wake kuna vitu vingi sana vinakuwepo. Kimataifa Simba inakuwa nyingine. Hata wale wachezaji unashangaa kuna nafasi watumii kama zile. Lakini ikifika muda wa kimataifa unawashangaa ndio hawa. Kwa kimataifa Simba izungumzie vingine, tunapokutana na Yanga izungumzie vingine.
Forward hamna. Sababu ya Mkwala ndo ameharibu kila kitu.
Mnaondoka nyumbani mkiwa miguu chini.
Mkwala angecheza na
Mwanzo wa ligi mmeanza vibaya.
Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu tungekuwa watu wa kukata tamaa hata mechi tusingekuja. Lakini mashabiki wa Simba tunajua football nini. Tumepoteza mechi iliyopita, tumepoteza tena na tena na tena, na bado tutazidi kuisupport timu yetu. Lakini tu wachezaji wajue kuna vitu hawatutendei haki. Nafasi wanazopata watumie. Football hata kama unafungwa goli mbili, funga goli tatu, tayari una advantage ya goli moja. Hata kama unafungwa goli nne, ukifunga goli sita wewe tayari mshindi. Lakini wachezaji wa Simba kuna watu walikaa hapa kwambiaje, kipindi cha kwanza nafasi tunazozikosa hizi, kipindi cha pili sisi tunakufa. Yale yale. Sio mechi hata mechi iliyopita. Mechi ya Simba tunaenda tunashambulia sana. Kipindi cha pili Yanga ni mabingwa wa kugeuza mechi kipindi cha pili. Yaani ukiacha kimpira kuna mambo yao ajabu ajabu kipindi cha pili, kipindi cha kwanza ukiwakosa tu.
Wanabadilika kwa kweli hao.
Umeona wale mambo ya kuna mpira imetoka hapa. Bana pita nayo kule mpaka anagombana na bounce hapa. Wamechukua mipira wameforce kuingia nayo huku. Wamekuja wamezunguka tayari biashara badilisha pale pale. Pale pale tayari biashara imeisha.
Yaani kiufupi
Baba, wale watu mimi naogopa.
Kamati ya ufundi ya Yanga iko vizuri
Yaani Yanga zetu wanatuzidi kila sehemu. Ndio maana kimataifa tunawaweza. Hawatufuati nyayo zetu, lakini ikija hapa nyumbani wale watu kuna sehemu wanatukamata kweli pa kunywa maji.
na mnakamatika.
Wanatuweza. Yaani wanatuweza. Hapa nyumbani Yanga Afrika kwa saizi wanatuweza, hatuna budi. Yaani kama kweli na sisi huyo bingwa aliompata Yanga Afrika nampigia saluti.
tunajipanga.
Huyo bingwa wao, bingwa wao. Nafasi tatu nne Simba mechi yetu kabisa. Lakini huyo mwamba aliompata asife, akifa atapata tabu sana.
Ndio inaanza.
Huyo mtu akifa atapata tabu sana. Huyo mtu amtengenezea hata roho, yani roho ya ziada. Huyo mtu anaowatengeneza huyo. Au huyo mwamba anaweza kuadhibia. Huyo mwamba anaweza. Lakini naamini football one day ipo siku tu.
Tunajiandaa.
Sisi hatuwezi kuisaliti timu yetu. Watufunge hata mara 100. Simba sio chama yetu. Ndio maana hata msimu ulivyoanza tumesupport timu yetu kila kitu na bado ligi kuu kila kitu. Nguvu moja ndio nembo yetu na hatuwezi kukata tamaa.
Mechi bado, yani mechi bado nyingi sana.
Wanaendelea kufurahia
Wakati wao kila jambo na wakati wao. Wakati wao wacha washangilie, Wakati wetu tutapofika utafika tu. Hakuna lenye mwanzo kwa mwisho.
Wanasema Simba kawapaka.
Na kweli kawa maji kabisa, hata makucha yote yameingia ndani. Wataongea kila jambo sasa hizi.
Matawi yanatua, matawi bigi.
Nafikiri kuna ujumbe nataka tuufikishe. Itakuwa njia rahisi sana nikiufikisha kwa Kapombe captain. Itakuwa ni rahisi kuzungumza na uongozi wa Simba na benchi la ufundi kabisa. Sisi washabiki wa Simba tunaipenda sana timu yetu. Tunatoka mbali na ukituita siku zote tunakuja. Lakini nataka nimwambie Captain Kapombe na wachezaji wenzake na benchi la ufundi, tuna imani kubwa sana na wao, na ndio maana tunakuja wanapotuita. Tunaipenda sana timu yetu, lakini tunajua pia mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na sare. Tunaamini kwamba kuna matokeo ya kufurahi na ya kuumia. Isiwe kila siku kwetu sisi tuumie. Isiwe kila siku kwetu sisi tuumie.
Mnakwama wapi mbele ya Young Africans?
Nafikiri nikizungumzia mechi ya leo, naweza nikamlaumu Fadlu kwa kiasi fulani na nikawalaumu wachezaji wetu kiasi fulani. Hakuna mbinu ambayo Fadlu ameibadilisha kwenye game zote ambazo amekutana na Yanga. Ni kile kitu ana kile kile anakitumia. Kama unaona nakosea, kachunguze. Fadlu atachezesha vile vile striker mmoja, yule yule atakuja ataomba mipira huku pembeni, formation ile ile, atatoka Kapombe atasogea mbele, atatumia cross au mawinga. Kuna muda leo Yanga walikuwa wanakaa mpaka sita nyuma, lakini sisi tunashambulia slow up, tunaenda wachache, watatu, wanne. Ni ngumu sana. Utakuta kuna muda Mukwala anakuja kuchukua mpira pembeni, yuko na Kibu, ndani hamna mtu. Umeongozwa goli moja, umeelewa? Na bado unatoa striker, unaweka striker. Tulijua labda anaweza kwenda kuchezesha mastriker wawili au tukatafuta watu wenye nguvu zaidi, lakini imekuwa ngumu. Mfano, mimi nikwambie sina utaalamu wa kocha, lakini nilikuwa naamini kulikuwa kuna watu wanaweza ongeweza kufanya vizuri zaidi. Morris angeweza dakika 10, umeelewa? Kibu kashashindwa, umeelewa? Kulikuwa kuna Mutale anaweza kufanya vizuri pia, umeelewa? Eza basi tudanganye zile dakika hata 12 za nyongeza, toa hata Kagoma, si tafuta hata striker weka mbele pale. Ilikuwa haina haja. Sisi kwa sababu tunaongozwa, tunaumia, sisi tunaumia. Mfano kama mimi nakaa Tabata Barakuda, pale kuna kata. Mimi kesho nitafanyishwa usafi kwa sababu tayari hii nakupa hii kwa sababu tayari nimesema Yanga hawezi kumfunga Simba. Nilikuwa naamini timu yangu kwa dakika 90. Tayari kesho nina hukumu nyingine. Umeelewa? Nakwambia hivi naumia. Naumia.
Na mtaani unaipata?
Lazima nitasafisha kesho mitano na kokota takataka. Mtaani kwangu.
Kapombe ambaye umempa ujumbe. Amechezea Simba kwa muda mrefu sasa. Unaona kwamba ni wakati wake kuretire kutokana na performance ambayo ameonyesha hii leo dhidi ya Boko.
Hapana. Ujumbe wangu kwa Kapombe ni kufikisha kwamba jinsi gani aone sisi tunaumia, lakini kwenye ku return bado tunaamini nguvu ya Kapombe. Na wewe mwenyewe nadhani umeona ni katika wachezaji hata wa Simba ukiweka hata wanne huwezi kumwacha Kapombe walipofanya vizuri leo. Bado yuko vizuri. Hata ukiangalia upande wake sio upande ambao umefanya chochote. Yaani upande bado ulikuwa unaendelea kushambulia, unaendelea kufanya, lakini bado anahitaji pato.